Ya Benki Kuu ya Tanzania imebainisha kwenye takwimu za mwezi Juni mwaka huu, asilimia 35.3 ya wakopaji wanatumia mikopo hiyo kwa matumizi binafsi, asilimia 13.6 kwa ajili ya biashara, wakati kwa kilimo ni asilimia 13.4, shughuli za viwandani asilimia 8.6, ujenzi asilimia 5.1, usafirishaji na mawasiliano asilimia 4.6 na mambo mengine pia asilimia 4.6. Kwa mujibu wa takwimu hizo, miezi mingine kabla ya mwezi Juni pia imeonyesha zaidi ya asilimia 30 ya watu wanaochukua mikopo kutoka kwenye taasisi mbalimbali za kifedha wanatumia kwa matumizi binafsi.
Yaani changamoto hiyo iko kwa wadada wengi sana, wanafeli kwa hicho kitu. Mtu anachukua pesa kausha damu, ana hatha, ana sijui pride, yaani ana vitengo maalum, alafu kwa kila Jumatatu mpaka Jumapili ana marejesho. Ana biashara gani ambayo inamuingizia zaidi ya kupata changamoto? Chukua pesa kwa malengo maalum.
Yaani kama mtu anahitaji mkopo ni lazima akope mkopo ambao anauhitaji. Yaani kwa mfano mimi nakopa nikanunue gari, basi mimi nikope kweli nikanunue gari, lakini sio nakopa naenda kuchezea, naenda kufanya shughuli mbalimbali.
Kukopa sio kubaya, unakopa kwa malengo yapi? Kwa sababu unapokuwa unakopa pesa lazima uirudishe. Kwa hiyo lazima ukope pesa ukiwa unajua una biashara ya kuzalisha ile pesa ili umrudishie aliyokukopesha ile pesa.
Moja ya changamoto inayoelezwa ni baadhi ya watu kuchukua mikopo bila kuwa na malengo maalum.
Urahisi wa upatikanaji wa mikopo. Unajua watu wengi wanaamini ikiwa na urahisi wa kupatikana kwa fedha, basi inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuchukua na kutumia kwa matumizi yake binafsi. Kwa hiyo unakuta labda mfano mtu yuko katika taasisi ambayo inaaminika, anaweza kukopeshwa sehemu zaidi ya tatu. Kwa hiyo katika zile sehemu zote tatu anachukua bila kuwa na mpango maalum wa nini anaweza kufanyia.
Wakizungumza na Azam News, wachumi wamesisitiza kuwa mbali na kutolewa elimu ya fedha kwa wanaochukua mikopo, ni vyema mtu kabla ya kuchukua mkopo akaweka mikakati ya kuizalisha fedha anayoichukua ili imsaidie katika kufanya marejesho kwa wakati.
Pia kuna changamoto ya elimu ya matumizi ya fedha. Ukipata fedha unatakiwa uweke katika vitu vinavyozalisha fedha, alafu ndio ingie kwenye matumizi. Watu wengi wanachukua fedha wanaenda kununua vitu vinavyotoa fedha, kwa hiyo anakuwa anatoa fedha zaidi na ana chanzo kimoja cha mapato, na hapo sasa inapelekea awe na mikopo mingi au anajihusisha katika mikopo, anatoa deni huku analihamisha huku, anadaiwa mpaka inakuwa ni changamoto zaidi.
Tatizo ni elimu. Kwanza wanapotaka kukopa hawatoi taarifa sahihi. Kwa sababu watoaji wanategemea unakopa kwa ajili ya nini. Mkopaji hatoi taarifa zilizo sahihi kwa wakopeshaji. Anasema nitaenda kufanya hivi au sifanyi.
Changamoto ya mikopo imeelezwa kuwaathiri kisaikolojia wakopaji wengi nchini, huku wengine wakijikuta wanakosa utulivu katika maisha yao. Tumia Omari, Azam News, Dar es Salaam.